Vipi, mbona upo hivi?
Vipi mke wangu?
Safi.
Umekuja muda hapa eh?
Nimekuja na kuita uitiki.
Mke wangu wewe nimeacha kabisa.
Vipi, kuna kitu hakipo sawa?
Ni kweli vitu vingi havipo sawa kwa sababu unajua hapa kijijini kwetu kuna mwekezaji kaingia. Sasa baada ya kuja yule mwekezaji anahitaji eneo kubwa la kuweza akafanya mchakato wa kujenga viwanda. Na kama unavyofahamu katika hichi kijiji chetu ni mtu mmoja tu mwenye hayo maeneo makubwa. Ni huyu Bwana Dhomba ambaye ameachiwa urithi na baba yake. Lakini sisi kama serikali tumejaribu kukaa kuweza kumshawishi kwa kila njia, kwa kila namna. Tumegonga mwamba. Na kama unavyojua mwenyekiti mambo mengi sana huwaga ananishirikisha mimi na kuniachia mimi. Kwa hiyo ndo hapa nakaa nawaza mke wangu, nifanye nini ili jambo lifanikiwe? Unajua pesa zile mke wangu.
Sasa mnajua nyinyi ni serikali eh? So hamna shida ya kukaa kuwaza, kupoteza muda kama mmeongea naye kwa upendo tu na akashindwa kuwasikiliza. Mnaweza mkatumia vyeo vyenu. Sawa? Kuliko kukaa hapa unakaa unawaza afu haipendezi bwana ukae. Sawa?
Mke wangu, ujue hapo ndo ninapokupenda. Kwa sababu umenifungua akili kwa mapana zaidi kwa kuzungumzia kwamba tutumie vyeo vyetu. Nakupenda sana.
Ah, sawa. Mimi hata sijajia hela. Chakula tayari, twende tukale.
Basi tangulia nakuja mke wangu.
Ah, nyanyuka, ndio maana nimekufuata, ningekuita.
Ni watu wa Tanga nyinyi. Mtakuja kunitoa roho mimi nyinyi. Aya, anyway. Twende mke wangu nikuangalie unavyotembea, maana yake unajua hii mali nilinunua bei kweli kweli nakwambia. Oh.
Samahani Zombo,
Una shida gani mbea wa mtaa mzima? Una nini la kuniambia?
na taarifa zako mpya. Nimemkuta mwenyekiti na mjumbe wamevamia katika shamba lako, tena wapo na yule mwekezaji alikuwa anataka awekeze katika shamba lako.
Sijakusikia eti nini?
Nimemkuta mjumbe na mwenyekiti katika shamba lako na mwekezaji wakiwa wanafanya majadiliano katika shamba lako.
Mjumbe huyu na mwenyekiti huyu
Mjumbe huyu huyu, mwenyekiti huyu huyu wa kijiji hichi, unayemjua wewe, unayemtambua wewe.
wa kijiji hichi. Hivi huyu mjumbe na huyu mwenyekiti hivi wana shida gani na mimi? Hivi wanatafuta nini mimi?
Sijui sasa.
Maneno unayoniambia una uhakika yana uhakika ndani yake?
Ni ya kweli, ni ya kweli na yana uhakika. Kama unaniamini, sasa hivi toa mguu nenda.
Habari yako?
Hakuna cha habari. Tena wewe ndo mnafiki kijiji kizima hicho wanakuelewa. Mwenyekiti, labda nikwambie kitu kimoja. Kabla sijawaonesha upande wangu wa pili wa mimi ni nani, naomba muondoke kwenye eneo langu.
Zumo.
Tunafanya haya kwa manufaa yako wewe mwenyewe ili uweze kubadilisha maisha yako ya baadaye. Sio wajinga kuja hapa kwako. Hebu bwana kwa muelewa kijana, tuelewe.
Mwenyekiti. Oh. Aina ya maisha yangu kwenye eneo langu, au sio? Si ndio?
Ndio.
Sasa naomba unisikilize kitu kimoja. Wewe na wenzako hao mtahesabu 1 mpaka 3. Mkiendelea kuwa maeneo haya, damu zenu zitatumika kama maji kusafisha upanga wangu.
Labda mwenyekiti wewe ndo mwenye huu mtaa. Kwa hiyo asitutishie, kuna vyombo vya dola.
1, 2, 3. Na mna bahati mmetoka. Mkiendelea kubaki maeneo haya, ningewaonesha mimi ni nani.
Ndio hiyo shoga yangu. Mimi nishamshauri mume wangu kwamba anachotaka kukifanya afanye. Maana ukiangalia maisha yenyewe magumu hapa. Alafu chengine nichomshauri akamuue tu yule Zombo.
Akamuue? Kwa nini?
Kwani shida una shida ya hela?
Shida hela ninayo. Tena hamna mtu ambaye hapendi hela au hamna mtu ambaye hana shida na hela. Ila sio kwa njia hiyo.
Mimi ndio hivyo nilivyoamua, ndio hivyo hivyo. Mimi tena yenyewe ila yenyewe nishaipangia mahesabu. Sasa nikiipata naenda mjini kwenda kununua vinywaji.
Sema wahenga anasema uzuri wa mkakati ndani kipande cha mti.
Unajua mwenyekiti, huyu Zomba angekuwa muelewa kwa jinsi tulivyomuelekeza angekuwa ameelewa. Lakini huyu mtu sio muelewa kabisa. Yaani tunajitahidi kumuelekeza lakini kwa fujo. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Yule hawezi kushindana na serikali na nishampa onyo. Cha msingi wewe dili na huyu mwekezaji ili asiweze kuondoka kwenda kuwekeza sehemu nyingine. Mimi niacheni dili na Zomba.
Sawa, nimekuelewa vizuri. Tena sana. Kuwa na amani.
Sawa mwenyekiti. Sasa mimi naomba nifike nyumbani kwanza nikatulize hii pressure niliyokuwa nayo, lakini nina hasira.
Poa poa poa.
Basi haina shida mwenyekiti.
Kijana. Hiyo tabia gani ndugu yangu? Tusalimiane. Njoo mara moja hapa. Unajua Waswahili walisema dunia tamu. Walikuwa wanamaanisha kwamba ni lazima uwe na pesa ili uone dunia tamu. Ila kama una pesa, mbona dunia utaichukia? Yaani kila mmoja utamwona mbaya kwa upande wako. Wacha nikwambie kitu kimoja kijana wangu. Ngoja nikupeleke katika ulimwengu wa la. Ulimwengu mtamu. Hatari sana. Maana inaonekana wewe umezaliwa juu juu uelewi. Hujui nini maana ya dunia. Nikupe la. Hapa kuna moja, kuna mbili, 10, 20. Hii hapa, hii hapa, hii hapa. Hii nimuongezee, ngoja nakuongezee. Hii hapa anikupe na buku ya nauli, si ndio? Ya kupeleka na kurudisha. Unajua kijana wangu wewe bwana, mimi ninavyokupendea. Hebu shika kwanza, shika. Shika hii. Usingodelee macho, sinakupa ushike. Wewe vipi bwana? Hebu shika hela hiyo. Uendako wakatagi hela, wewe vipi? Mimi katika watu ambao mimi nawapenda, wewe ni kijana mmoja wae nakupenda. Mbona hiki kijiji tumekiona? Katika kijiji chote hiki hakuna mwenye eneo kubwa kama la kwako. Kijana, Mungu amekupa eneo la ulisi lile. Eneo ambalo ukilitathmini inaingiza bilioni ya pesa. Hela nyingi, ukabadilishe maisha yako. Sasa nakwambia hivi, twende ukauze ile eneo. Ukauze kijana wangu ili ufanikiwe, ushindwe kuvaa makoti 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 yako haya. Umeelewa? Ukaliuze.
Labda nikwambie kitu kimoja mwenyekiti. Hizo pesa ni kwa ajili yako wewe.
Na lile shamba ni kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo ingependeza sana kila mtu angetumia kitu chake. Wewe ungetumia pesa zako na mimi ningebaki na eneo langu. Nahisi utanielewa kwa hiyo.
Kijana, utakufa kimaskini wewe bwana wewe. Hebu jitathmini aina ya maisha yako uliokuwa nayo. Labda nikukumbushe kitu kimoja. Mua mtamu ulizamisha meli. Hebu angalia maisha yako usije ukazamia kwenye mazingira magumu. Nikuombe, badilisha mfumo wa maisha yako bwana.
Au sio? Mwenyekiti, tusizunguke sana. Sinaga tabia ya kurudia vitu mara mbili mbili. Yaani sijafundishwa kuhariri. Nikutakie mchana mwema.
Hivyo una akili timamu kweli? Kijana gani ushaelewa wewe? Sura kama baniani. Ndio mama macho kimchuzi wewe. Hebu angalie. Sura lile kama denda lako. Pumbavu. Mjinga wewe. Sasa nakupa taarifa. Utake usitake tutafanya tu na tutafanikiwa. Na wewe nyangumi.